Maisha ni mtihani ambao ukichungulia, ukikopi, ukiibia kwa mwenzako tayari umefeli. Hiyo nitairudia kwa sababu hiyo ndio ya Waswahili. Ni kumsaidia mtu kujua kuwa maisha ni mtihani ambao ukichungulia, ukikopi, ukiingia, ukiibia kwa mwenzako tayari umefeli. Maana kila mtu ana upekee wake. Mtihani huu wa maisha, kila mtu ana maswali ya tofauti na mwenzake. Kuna tofauti, we can't share fingerprint. Hatuwezi kushare alama za maisha wala alama za vidole. Na maisha ni fingerprint. Kila mtu ana fingerprint ya kwake ambaye ni ya tofauti na mwenzake. Sasa kama kuna kufeli kwa maisha, maisha ni mtihani ambao kwa bahati mbaya ukichungulia, ukikopi au ukiigilizia au ukiibia kwa mwenzako tayari umefeli. Maana kila mtu kwenye chumba cha mtihani ambako ni duniani ana upekee wake. Na mtihani huu wa maisha kila mtu ana maswali ya tofauti na mwenzake. Na watu wengi wanatumia muda mrefu wa kukopi. Anataka huyu alifanya hivi na mimi ngoja nikaanzie hapo hapo. Huyu alifanya hivi na mimi ngoja nikaanzie hapo. Sasa katika kule kukopi ndiko kunakosababisha watu wanabakia hawana identity. Hauna kitu ambacho unasema umewekeza. Lakini katika mtihani huu nilishasema na hata leo niseme tena, mtoto yoyote akizaliwa anakuwa amekunja mikono yake yote miwili hivi, kwa maana anashikilia uwezo alionao, uniqueness power. Na hii uwezo alionao unaitwa nguvu kuu kwa wale watu ambao ni wa falsafa wanaofahamu juu ya life philosophy. Hii inaitwa nguvu kuu. Na hii tunaposema wekeza kwenye uwezo, tunasema ni nguvu kuu, kitu ambacho unacho, your ability, uwezo ambao unao katika maisha yako unaitwa nguvu kuu. Na hiyo nguvu kuu inakutofautisha wewe na mtu mwingine hapa duniani, na hamwezi kufanana. Ukifahamu kuwekeza juu ya uwezo ulionao, hutakuwa chawa, kitu cha kwanza. Pili, hutakuwa na fitina. Huna haja ya kuhangaika kumfitini mtu. Utatumia muda wako kuwekeza kwenye uwezo ulionao, kujenga capacity, kutengeneza hiyo career development, kuhakikisha kwamba kuna kitu cha kipekee kinahusika na maisha ya kwako. Hutakuwa mchawi. Huwezi kuwa na wivu wa kuhangaika na mtu kwa sababu huwezi kuwa yeye hata siku moja. Huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Lakini utatumia muda mrefu zaidi wa kufikiri katika kuwekeza kwenye uwezo ambao Mungu amekupa katika maisha yako na kutumia nguvu kuu. Kuna watu ambao nguvu kuu yao iko mkono wa kulia na mguu wa kulia. Wanaweza kushuti mpira, wanaweza kutumia mkono wa kulia kuandika. Lakini watu wako wengine ambao nguvu kuu yao iko mkono wa kushoto. Wanaweza kutumia mkono wa kushoto kuandika. Tena wataalamu wa mambo wanasema wale watu wanaoandikia mkono wa kushoto wana brain sana, wana akili sana. Wanatumia mkono wa kushoto wanaandika kabisa. Wanatumia mguu wa kushoto, yani kushoto kwao kuna nguvu. Wanakula, wanachukua kijiko, wanaweza kula kwa mkono wa kushoto, hawawezi kula na mkono wa kulia. Sasa wewe unataka sasa kuanza kupambana, umezaliwa wa kushoto. Macho ubaoni. Niangalie. Una nguvu kuu upande wa kushoto, lakini una wivu na watu wa upande wa kulia. Na unaanza kupambana na wewe kujitahidi ili na wewe uwe mtu wa kulia. Au mwingine umezaliwa mtu wa kulia, mimi ni wa kulia hivi, nguvu yangu kuu ipo upande wa kulia. Sasa nianze kupambana, kuanza kufanya mazoezi ya kuanza kurusha mawe kwa mkono wa kushoto, kuandika kwa mkono wa kushoto, kupiga mpira kwa mkono wa kushoto. Sasa maisha ya watu walio wengi yanabakiaga hapo. Unataka kuwa right and left hand. Never. Huwezi kuwa right and, yani huwezi kwamba wewe ni mtu ambaye una nguvu zote, yaani kulia una nguvu, kushoto una nguvu. Kama kuna watu wa namna hiyo, naomba ajitokeze, atasema mchungaji, naweza kuandikia kushoto vizuri, naweza kuandikia kulia vizuri, naweza kutumia pande zote mbili na ninaweza. Sasa hivyo. Lakini nataka nikuambie Mungu amewekeza uwezo wa tofauti kabisa ndani yako.
Na si hivyo tu, hii Mungu ameikusudia katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni kuhakikisha ya kwamba badala ya kutumia muda wako kujifunza na kutafuta nguvu ya kushoto, wewe kama ni wa kulia, pambana na kulia, tengeneza handwriting yako, tumia nguvu zako, endelea mbele katika ule upande ambao Mungu amekuwekea kuendelea mbele. Sema amina. Usipambane kuhangaika na vitu usivyoviweza, lakini wekeza pale ambako unaweza. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kwa hiyo unajikuta miaka inaisha, siku zinaisha, mpaka mtu anakufa hapa duniani anajaribu kutumia kushoto kama fulani anavyotumia kushoto. No, nguvu yako kuu iko wapi?